A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula, ndugu zangu watazamaji wetu katika channel hii ya Turiyu TV, katika siku hii ya leo, hebu twende tukatazame siri ya mafanikio ya wanaotumia dua hizi katika maisha yao. Siri ya mafanikio ya watumiaji wa hizi dua katika maisha yao. Huwa wana siri gani katika mafanikio yao? Ndio pale utamkuta mtu hata wasiwasi hana, hana pressure, hana nini, yeye kimya, apatwe na shida kimya, haumii, apatwe na raha yani yeye kila kitu kinachomtokea yeye hana wasiwasi. Kumbe huyu mtu ana siri maalumu ambazo akitumia siri hiyo basi muda wowote jambo lake linakuwa kun fayakun, yani hana wasiwasi. Ndio maana unamkuta mtu hali ikiwa ngumu ya maisha, mvua zinanyesha, mazao yameharibika na kadha wa kadha, kuna wapo watu wanachanganyikiwa, wanahisi kabisa kama vile sasa uhai unakwenda kupotea, kwamba maisha yatakwenda kuwa magumu, mafuriko ya janga la umaskini yanaongezeka. Lakini kuna wapo watu hata mwaka ukiwa na msimu mbaya, mazao yamepotea, lakini wao kila siku wanacheka, wanafuraha na wanaenjoy kwa sababu wanazo siri za mafanikio ya maisha yao katika kudumu na dua maalumu, ambazo dua hizo tunazokwenda kukupa siri hizo katika siku hii ya leo biidhnillahi ilkarim. Hebu twende ukasikilize kisa hichi cha huyu mtu, alafu kitakupa mwanga na wewe pia kuweza kupata mafanikio kama aliyoyapata mtu huyu katika siri ya mafanikio ya dua hizi. Saa ilikuwa karibuni na alfajiri. Amani, mwanamke kijana mwenye moyo wa upole kabisa, alikuwa amekaa dirishani akitazama anga likiwa giza hafifu. Kumbuka ilikuwa ni karibu na alfajiri, manake inakaribia kufika nyakati za alfajiri. Sasa ametokea binti anaitwa Amani, lakini binti huyu ni mpole sana. Alikuwa amekaa ndani kwao upande wa dirishani akitazama nje ya nyumbani kwao kwa pale dirishani, akiangalia namna lile gizagiza lilivyo hafifu hafifu ndo linaanza kukucha kucha. Lakini wakati huo macho yake yalikuwa yamejaa machozi, moyo wake umechoka kwa mawazo, huzuni, wasiwasi ambao hauelezeki. Kila siku alijaribu kuficha huzuni nyuma ya tabasamu. Yaani anatabasamu kila wakati, anafurahi, lakini kumbe ndani ya furaha yake ana huzuni kubwa sana. Lakini ndani ya nafsi yake kiukweli kulikuwa na kilio kisicho na sauti, japokuwa ameificha huzuni hiyo kwa furaha. Sasa usiku ule aliposhindwa kulala, alichukua msahafu uliokuwa mezani kwake. Maana alishindwa kulala, akachukua mashafu uliokuwa katika meza yake, akaanza kusoma Qur'ani bila mpangilio. Lakini kumbuka kwamba msahafu huu ulikuwa ni msahafu wa tafsiri, ambapo akisoma aya anakutana na tafsiri yake pale pale. Lakini ghafla wakati akiendelea kusoma Qur'ani, akifungua popote popote tu na kujisomea tu ili mradi, ghafla macho yake yakasimama kwenye aya moja, aya ambayo Maana alikuwa akisoma na huku anaangalia na tafsiri zake zinasemaje. Sasa macho yake akasimama katika aya moja, aya ambayo ilipenya moja kwa moja ndani ya moyo wake, manake ilimgusa. Aya hii ilimgusa ndani ya Qur'ani kwa tafsiri ya aya hii ambayo sio nyingine ni katika Suratu Ra'd aya nambari 28. Allah anasema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Wale walioamini na mioyo yao ikapata utulivu kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, hakika kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu mioyo yao hutulia. Maneno haya yalimgusa sana Amani, kana kwamba yalikuwa ni jibu la maswali yote yaliyomchosha muda mrefu. Akatambua kuwa utulivu anaoutafuta si katika watu wala mali, bali katika kumkumbuka Mola wake. Hapo ndipo anaweza kupata utulivu. Kumbuka kwamba Amani alikuwa na majonzi, anatanguliza mbele tabasamu, lakini nyuma kuna maumivu. Yale maumivu yalikuwa ni maumivu ya hali ngumu ya kimaisha, uchumi mgumu, hali ngumu, maisha magumu. Lakini wakati huo maisha yanamwendesha kwa kasi ya ajabu. Familia yake ina hali ngumu, mama, watoto, hali ngumu sana kabisa katika familia yao yote. Kwa anajikuta analia kila siku anapoona familia zingine zina enjoy, zina survive, zinaishi kwa amani na salama, wana kila hali ya kuishi vizuri. Basi yeye kila siku alikuwa akiumia. Ndio maana ya kusema kwamba alikuwa na tabasamu ambalo nyuma yake lina maumivu. Na hii kitu ipo kwa watu wengi sana. Watu wengi wanakuwa na tabasamu ambalo ndani yake lina maumivu. Yaani mtu ukimkuta barabarani anacheka, anafurahi, lakini anaumia sana ndani ya moyo wake. Kwa nini na sisi nyumbani kwetu tuna hali ngumu? Kwa nini hatuna gari? Kwa nini hatuna maisha? Kwa nini hatuli vizuri? Kwa nini hatukai katika nyumba nzuri? Au sometime kwa nini hatuna nyumba, kila siku tunapanga? Basi wapo watu pia wana maumivu, lakini ndani yake wana furaha. Hivyo ndivyo alivyokuwa binti aliyejulikana kwa jina la Amani. Lakini binti huyu alipokuwa akiendelea kuisoma ile aya, ilimpa amani, ilimpa faraja, na akaona kumbe utulivu haupatikani kwa mtu yoyote, kwa mganga wala kwa nani, bali utulivu unapatikana kwa Mola kwa kutumia Qur'ani yake. Sasa Amani aliendelea kutaka kuijua zaidi ile aya, ufafanuzi wake. Akasoma zaidi references za aya ile translate, ufafanuzi ukampeleka kwenye hadithi ya Mtume. Yani ufafanuzi wa aya ile ulimpeleka katika hadithi ya Mtume, hadithi ambayo ilisema ajaban li amri almu'min. Mtume anasema inna amrahu kullahu lahu khairu wa laysa dhaka li ahadin illa lilmu'min in asabatuhu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabatuhu dharra'u sabara fakana khairan lahu, rawahu Muslim. Tazama aya ile imempeleka katika hadithi hii. Kumbuka kwamba tunakwenda kukutana na dua mujarabu sana, dua yenye mafanikio, dua ambayo itakayeweza kukupa raha na furaha katika maisha yako. Mtume anasema ni kwamba hakika mambo yake yote ya kheri, akipata jambo la furaha hutoa shukurani, na akipatwa na jambo la maudhi huvumilia, na yote mawili ni kheri kwake. Narudia tena, hakika mambo yote ya kheri, mambo yote ni kheri, mambo yote huwa ni kheri. Lakini yoyote ambaye akipata jambo la furaha afu akatoa shukurani akasema nashukuru, na akipatwa na jambo la maudhi akavumilia, na yote mawili ni kheri kwake, basi huyu mtu amefuzu tena papana sana, pakubwa sana. Tukiwa na maana kwamba huwezi ukafuzu kwa kuvumilia shari na kuvumilia kheri, isipokuwa uwe umemshiba zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya yakamfundisha Amani kwamba hakuna hasara kwa mwenye amani, kila maumivu ni somo na kila huzuni ni mlango wa rehema mpya. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi. Alipokuwa akiendelea kuifuatilia hii hadithi, akakutana tena translate ya hadithi hii imeletwa na mwana wa chuoni Ibnul Qayyim al-Jawziyya, ambako mwana wa chuoni huyu alisema, man arada tuma'aninatan qalbihi falyukthir min dhikri llahi fa innahu ad-dawa'u likulli hammin wa ghammi, kwamba anayetaka utulivu wa moyo wake azidishe kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwani huo ndio au hiyo ndiyo dawa ya kila huzuni na wasiwasi. Maneno ya mwanawachuoni Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Sasa hapo ndipo akaona kabisa wazi huyu Amani kwamba nina haja ya kurejea kwa Mola wangu ili kupata utulivu, kupata maisha na kupata kile ambacho ninachokitaka. Akazidi kuendelea mbele katika translation ya maneno ya mwanawachuoni huyu, ndiyo pale anakwenda kukutana na dua ambayo dua hii imefundishwa dua maalumu. Ukiisoma basi mtu atapata amani na mtu atapata faraja katika maisha yake. Sasa dua hii imeelekezwa kwamba yoyote atakayesoma dua hii mara 21 kila siku kabla ya kulala, kwanza utamswalia Mtume, Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Alafu utafanya istighfari, astaghfirullah astaghfirullah mara 21. Mswalie Mtume mara 21 na ufanye istighfari mara 21. Msalie Mtume mara 21, fanya istighfari mara 21 na kisha soma dua hii. Dua ipi hiyo utakayokwenda kuisoma? Ndiyo hii ambayo tunayokwenda kuisoma sasa, ambayo dua hii aliisoma Amani binti huyu kwa ajili ya kutafuta faraja. Inasema, Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura waj'alni nura wa aslih li qalbi wa adhhib ammi wa ghammi. Nairudia tena, inasema hivi: Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura waj'alni nura wa aslih li qalbi wa adhhib ammi wa ghammi. Hapo dua imeishia hapo. Kwa hiyo dua hii utaisoma mara ngapi? Dua hii utaisoma mara 21 kila siku kabla ya kulala, kisha utasoma dua ya kulalia, utakwenda kulala. Ama kwa hakika utafungukiwa mipango yako yote na utapata amani na salama. Hii ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faida ya dua hii, inaleta amani ya ndani kabisa ya moyo, inaleta utulivu wa nafsi na kuondoa giza la huzuni. Wengi waliodumu nayo wameshuhudia mabadiliko makubwa katika maisha yao.
Si kwa miujiza ya ghafla, bali kwa utulivu unaokuwa ndani ya nafsi kila siku na kuweza kupata maisha kila siku. Dua hii ni hatari. Dua hii ina raha. Dua hii itakujenga katika maisha yako, itakuanzia kidogo kidogo. Kadri unavyoisoma, kesho na kesho kutwa unaanza kuona mambo yako fulani yameanza kukaa sawa. Unavyozidi kusoma jambo lako hili limeanza kuwa hivi. Mwisho wa siku unajikuta katika mtiririko mzuri kabisa wa hali nzuri wa aina yake. Sasa hitimisho la jambo ni kwamba sauti ya alfajiri iliposikika kwa Amani, akainua mikono yake juu, macho yake yakiwa na machozi tena ya faraja, akasema kwa sauti ya upole, ewe Mola wangu, kama utulivu huu ni zawadi kutoka kwako, basi nisiwe miongoni mwa wanaousahau. E Mola wangu, naomba unijalie kila la kheri, niweze kuisoma dua hii kila siku na niweze kupata kile ambacho Mungu umeahidi katika aya hii ya Qur'ani. Basi kiuhakika na ukweli, tangu siku hiyo hakutafuta tena faraja kwa wanadamu, bali alijifunza kuzungumza na Mola wake kabla ya kulala na kumkumbuka asubuhi na jioni. Na hapo ndipo moyo wake ulipoanza kupata amani ya kweli. Maisha yake yakafunguka, biashara zake zikaanza kumea. Kwanza akapata biashara, biashara zikamea, akapata maisha. Na ama kwa hakika kwa muda mchache Amani akawa ni mtu mwenye mali. Amani akawa yeye ndio msaada tena kwa familia yake. Amani akawa yeye ndio msaada kwa ndugu jamaa na marafiki. Amani akawa yeye ndio msaada mpaka katika mji. Watu wengi wakawa wanamtegemea Amani kwa mali alizozipata kupitia subra na maisha aliyoyaendesha kwa subra. Sasa hii inatufundisha tujitahidi sana kurejea kwa Mola na tujitahidi sana kusoma dua maalumu ambazo zinazostahiki. Sasa hii ndio pale tuliposema ya kwamba kichwa chetu cha habari tumesema kwamba siri ya mafanikio ya wanaotumia dua hizi katika maisha yao. Leo tumetoa siri ya mwanadada Amani aliyoitumia dua hii, maisha yake yakawa mazuri, maisha yake yakaimarika, maisha yake yakaenda safi na salama. Insha Allah, siku ya kesho tena tutatoa siri ya mtu mwingine ambaye naye pia alitumia dua halafu maisha yake yakaenda yakakaa vizuri kabisa. Lakini kubwa zaidi, dua hii nasi tuishike, tuitumie kwa maelekezo hayo ambayo imeelekezwa. Mwisho kabisa, naomba nikwambie kwamba tunayo mafusho yetu yale ambayo tumeandaa, lakini pia tunazo zile kombe maalumu ambazo tumeziandaa. Kazi yake ni kuondosha nuksi, mikosi, mabalaa, kuimarisha maisha ya maduka yetu na maisha mengine, na kinga katika majumba yetu pamoja na vipando vyetu kama magari na sehemu zetu za biashara. Yoyote ambaye anahitaji tiba hizi na dawa hizi, basi inshallah tuwasiliane kupitia namba zetu hizi, ili mradi aweze kupata huduma iliyokuwa bora ya mfumo wa dawa hizi. Mwisho kabisa, na kuomba usiache kusubscribe na pia usiache kushare na wenzako wakasoma madarasa haya. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.